Leo Jumanne ya Juni 18, 2024, wadau wa sekta binafsi hapa nchini wamekutana kwa ajili ya kujadili mapendekezo ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025 iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba bungeni jijini Dodoma mwishoni mwa juma lililopita. Akitoa hotuba ya ufunguzi wa kikao kazi hicho cha wadau wa sekta binafsi kilichofanyika kwenye hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi mtendaji wa TPSF, yani taasisi ya sekta binafsi hapa nchini, Raphael Maganga, amesema baada ya wadau hao kupokea, kupitia na kuchakata mapendekezo ya bajeti hiyo, sasa hatua inayofuata ni kuandika maazimio ya kikao hicho, ambapo baadaye maazimio hayo yatafikishwa kwa waziri husika, yani waziri wa fedha, kama sehemu ya maoni ya mapendekezo ya TPSF kwenye bajeti hiyo. Miongoni mwa mambo yaliyopewa kipaumbele na kuangaziwa kwenye mjadala huo ni pamoja na kuona mazingira ya biashara na uwekezaji nchini yanakuwa rafiki, yenye ushindani na yasiyokuwa na vikwazo vya kikodi. Maganga amesema ni wajibu wa kila mmoja kulipa kodi kama ambavyo sheria inaelekeza. Lakini hata hivyo, ni ukweli usiopingika kuwa wafanyabiashara na wawekezaji wanahitaji kuona makadirio ya viwango vya kodi yanakuwa rafiki kwao. Hivyo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyopaswa kutazamwa kwa jicho la tatu na serikali kuelekea kwenye utekelezaji wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka ujao wa fedha pindi itakapopewa baraka na Bunge. Amesema Tanzania yenye idadi ya watu zaidi ya milioni 61 ni jambo ambalo halikubaliki kuona hadi sasa kuna idadi ndogo ya Tanzania ambao wanamiliki TIN namba, lakini pia ni wananchi wachache wanaolipa kodi bila kushurutishwa. Hivyo ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kuona namna bora ya kufikia idadi kubwa ya walipa kodi ili mzigo wa kodi usibaki kwa watu wachache kama ilivyo hivi sasa ambako watu wachache hao wanalazimika kulipa kodi kubwa zaidi. Na hapa ni Raphael Maganga na wadau wengine wa TPSF wakieleza kinagaubaga kuhusiana na kile kilichojiri kwenye kikao kazi hicho.
Ni kuhakikisha kwamba ilikuwa tuna malengo mawili matatu makubwa: kuhakikisha kwamba kutokana na mjadala huu tunaweza tukashauri serikali namna bora ya ku widen ile tax base ili walipa kodi wawe wengi, maana kwa sasa tunatambua kwamba walipa kodi sio wengi Tanzania. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanyia biashara na uwekezaji Tanzania yanaendelea kuwa mazuri, especially kwenye mambo ya kikodi ambayo yanatuhusu sisi wote na biashara zetu. Tunataka kodi ambazo zinaweza kutabirika, kodi ambazo zinaweza kulipika, lakini pia utekelezaji wa kodi ambao unaweza kunufaisha pande zote mbili, nikimaanisha upande wa serikali, lakini upande wa sekta binafsi. Tuna jukumu kubwa kama viongozi wa biashara, lakini pia private sector, wale CEOs ambao wako hapa leo, kuhakikisha kwamba ulipaji wa kodi ni jukumu letu sote, hatuwezi tukawachia wachache. Kama nilivyosema hapo awali, kati ya watu milioni 4 ambao wana TIN number, kumbuka Tanzania tuna watu milioni 61 point, lakini ni watu milioni 4 ndio wana TIN number, na hawa ni wale ambao wamechukua TIN number kununua aidha magari au kuanzisha biashara. Ukiangalia ambao wanalipa kodi kutokana na hao ni asilimia ndogo tu, na data ambayo nadhani nikimnukuu Kamishna Jenerali wa TRA, wale ambao wanalipa kodi kwa bila kufuatwa kila mwezi ambao wanaitwa tax compliant walifika 200. Wale wengine lazima wakumbushwe kila siku kulipa kodi, kufuatiliwa, kufuatwa na maafisa wa TRA. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kama private sector organizations na business executives tuone jinsi ya kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanakuwa tax compliant, wanachama wetu, biashara zetu zinapata elimu ya kikodi, na ndio maana tunafanya kazi karibu sana na Trademark Africa ambao wanahakikisha kwamba sekta binafsi ya Tanzania inaendelea kuwa na mchango mkubwa sana pale ambapo inakuja kwenye masuala ya kodi na masuala mengine yafuatayo. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Mjadala huu utakuwa open. Tungependa kuchukua mapendekezo yenu kwenye kila sekta. Tujikite haswa ni sheria gani inaweza kuboreshwa ili sekta yako au biashara yako iweze kulipa kodi kwa urahisi zaidi, ili tuweze kuchangia hoja ambazo tunaweza tukapeleka bungeni na Mheshimiwa Waziri aweze kuzipokea.
Naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC au Tanzania Women Chamber of Commerce. Siku ya leo tumekutana hapa kama sekta binafsi chini ya mwavuli wa taasisi ya sekta binafsi. Sisi kama wanachama wa TPSF Tumeungana na TPSF kwa ajili ya kujadili bajeti ambayo imesomwa bungeni siku ya tarehe 13 na waziri wetu wa fedha. Na hapa tunaangalia mambo ambayo yamejitokeza kwenye bajeti hii, wakati tunafahamu kwamba wiki hii na wiki ijayo bunge litakuwa linajadili kwa undani, kwa kina, kuhakikisha kwamba bajeti hii inaleta matokeo chanya, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba inahakikisha mazingira ya biashara wezeshi, lakini pia ina ukuaji wa sekta mbalimbali ambazo zinachangia kwenye uchumi, lakini pia kuhakikisha serikali inapata pia mapato, kwa sababu maendeleo hayaji bila kodi. Sisi kama Chemba Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, kwanza tunatambua mchango wa serikali mkubwa sana, lakini pia tunaendelea kuipongeza serikali kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na serikali katika kushauri masuala mbalimbali yanayohusiana na sera, sheria, lakini pia na mazingira ya biashara. Tumeona serikali kwa bajeti kila mwaka namna ambavyo kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye bajeti, lakini na tumeona kwenye bajeti hii pia imegusa kwa kiasi kikubwa masuala ya wanawake. Tumeona serikali ambavyo imekuwa ikiweka kipaumbele kuhakikisha wanawake wanashiriki, lakini tu sio wanawake na vijana pia. Lakini nikizungumzia sekta chache ambazo zimeguswa na zinakwenda kugusa wanawake moja kwa moja, sasa hivi tunazungumzia uchumi wa kidigitali pia. Tunazungumzia maendeleo ya digital economy kwa maana ya mchango wake mkubwa ambako huko tunakoendelea dunia imebadilika. Tunatamani kuona wafanyabiashara wakienda kidigitali, sio tu kwenye kufanya malipo kidigitali, lakini pia wakifanya biashara kidigitali. Sasa hivi dunia ilikofika, hakuna mtu anatamani kwenda sokoni kuhangaika kutafuta kitu, lakini akiingia kwenye mtandao anaweza kukiona na akaweka oda na akaweza kununua. Kwanza serikali imetambua mchango wa uchumi wa kidigitali. Tumeona kumewekwa sasa hivi withholding tax kwa wale ambao ni content creators na wengine katika makundi ya aina tatu. Lakini sisi tunachojadili leo ni kuangalia hizi definition mbalimbali zinazohusiana na mfano, kuna maeneo yameeleza kuhusu labda digital asset ni nini hasa ambacho serikali inamaanisha. Kwetu sisi kwanza serikali kutambua tu uchumi wa kidigitali tunafurahi kwa sababu ni sehemu ambayo tunategemea wanawake wawekeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kidigitali kurahisisha shughuli zao. Lakini eneo la pili ambalo tumeliangalia ni kwenye sekta ya kilimo ambayo inabeba wanawake wengi zaidi ya 60% waliokuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Na nchi tunafahamu huko vijijini wakulima wengi tunaotegemea kutulishe sisi tunaoishi mjini ni wanawake. Na kwenye sekta ya kilimo tumeona serikali, tuliomba serikali, sisi pia tulikutana na kamati ya bunge ya bajeti katika kupeleka mapendekezo ya kuweza kuingizwa kwenye bajeti hii. Na moja ya pendekezo ilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kuondoa kodi kwenye eneo la mafuta ya kula na hasa yanayozalishwa ndani ya nchi kwa kutumia malighafi zinazozalishwa pia hapa. Lengo ni nini? Kuhakikisha uwepo wa mafuta ya kula ya kutosha. Na tunafahamu wamama wengi wanajihusisha na masuala ya mama lishe, mama ntilie, lakini pia vyakula ni sisi wanawake tunahusika sana. Kwa hiyo kama tunakuwa na mafuta ya kutosha nchini, basi gharama zinaweza kupungua kwa wajasiriamali hawa na wakaweza kufanya shughuli zao vizuri. Lakini pia kwenye kilimo kuna mambo mengi yameweza kubadilika, lakini pia tumeona serikali kwa ona umuhimu wa sekta ya afya kwa ukubwa wake. Kuna hizi taasisi ambazo zinajihusisha na masuala ya afya kama charity organization, tunasema taasisi zinazojitolea, na wenyewe pia wameondolewa masuala mazima ya kodi. Ni kwa sababu gani? Waweze kuwekeza zaidi katika kusaidia upatikanaji wa huduma za afya. Na hii kwetu sisi wanawake sisi tunafahamu wanawake tunahusika zaidi, na sisi ndio watu ambao tunanufaika zaidi na huduma za afya kwa sababu tuna watoto, lakini tuna sisi wenyewe na tuna wengi wanaotutegemea. Kwa hiyo katika serikali nia yake tunaiona ya dhati ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafika kwa ukaribu na hasa kwa watu ambao wako kwenye mazingira ya vijijini. Na tunafahamu mwanamke mfanyabiashara au mjasiriamali akiwa hajapata huduma za afya zinazomfaa hawezi akaendesha biashara. Muda wote atakuwa anakimbia kimbia kutafuta hiyo huduma, lakini pia itamchukulia muda, atashindwa kuiwekeza muda wake kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini pia inaweza ikadistract hata mtaji wake. Kwa hiyo unakuta anatumia mtaji kwenda kwenye matibabu na mambo mengine. Kwa hiyo tunaipongeza pia serikali kwa kuendelea kuwekeza kwenye na kuendelea kuhamasisha wananchi kujiunga na bima ya pamoja, Universal Health Access Program. Tunaamini kwamba hii kila mtu akiwa anafikiwa na kuweza kuaccess huduma hii ya pamoja na huduma muhimu ya afya, tunaamini pia wananchi itapunguzia mzigo na wataweza kufanya vizuri kwenye biashara. Lakini Eneo lingine pia tumeliona ambalo limegusa zaidi wanawake. Tumeona pia kwenye maeneo ya sekta ya madini, lakini pia sekta kubwa ambayo tumeona serikali kweli imeamua sasa kuibadilisha na kuleta mapinduzi ni sekta ya utalii. Tumeona tozo nyingi zimepunguzwa kwenye sekta ya utalii. Nafikiri kuna tozo kama 3 au 4 nimeziona zimeweza kupungua. Kwa sisi tunaipongeza serikali kwa kuonesha mwitikio wa mapendekezo yetu, lakini pia kwa kuthamini sekta hizi na kuthamini wafanyabiashara ambao ndio wanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Kwa hiyo serikali kuamua kufanyia kazi mapendekezo kutoka sekta mbalimbali, sisi kwetu tunafurahi kwa sababu tunaamini sekta ya utalii sasa itakwenda kuongeza tija zaidi. Tumeona programu ambayo Mheshimiwa Rais alikuja nao ya The Royal Tour ambayo imeleta matokeo. Ukienda Zanzibar, ukienda Arusha, watalii ni wengi. Na sasa hizi tozo zinavyopungua pia inasaidia watu wengi kuventure into this business, lakini pia itasaidia ku attract watalii wengi kwa sababu watakuja pia kwa gharama nafuu. Tunafahamu unapokuwa na wengi unapata zaidi, tofauti ukiwa na wachache afu kwa wachache zaidi unajikuta unapata wachache. Kwa hiyo na kiasi ambacho nchi itapata ni kidogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali imeona na imetizama sana sekta nyingi kwa jicho la pekee, na tunategemea kwamba bajeti hii itakwenda kuwa mkombozi. Sisi kama Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania tuko hapa kuangalia maeneo ambayo serikali imeweka relief kwa ajili ya wanawake, lakini pia yale maeneo ambayo tunafikiri kabla bajeti ya nani, kabla bili ya Financial Act haijatoka basi yafanyiwe kazi ili tuone baada ya hapo mwaka wa fedha ujao 2024/25 basi mazingira ya wanawake wafanyabiashara yawe mazuri.
Naitwa Hawa Bayumi, ni meneja uhusiano wa ALAF, mzalishaji wa suluhishi za ujenzi Tanzania ikiwepo mabati. Kwa kweli bajeti ya mwaka huu kama ilivyokuwa siku zote ina mambo mazuri, lakini pia ina changamoto mbalimbali. Cha msingi tunashukuru kwa bajeti hiyo, kwa maana ya kwamba bajeti ni jambo ambalo linaathiri sio tu uchumi lakini pia maisha ya kila siku ya Watanzania. Na leo tukiungana pamoja na taasisi ya sekta binafsi, sisi kama mojawapo wadau wa sekta binafsi, hasa hasa wadau wa viwanda, tuko hapa kuichakata bajeti hii, lakini pia kuweza kutoa mapendekezo na mrejesho kwa serikali ili kuweza kuiboresha zaidi bajeti hii. Na lengo letu hasa ni kuwezesha kuweka mazingira ambayo yatakuza viwanda nchini, lakini pia yatalinda ajira na yatawezesha kuleta maendeleo ya kasi zaidi kwa nchi yetu. Kwa hiyo sambamba na kuishukuru serikali kwa bajeti ambayo kwa kweli imechukua details nyingi, imeenda deep in detail, lakini pia tunaendelea kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti za kuwezesha hasa hasa kulinda viwanda vya ndani na kuviwezesha kukua, kwa sababu sasa hivi kuna uwekezaji mwingi sana ambao unaendelea Tanzania, hasa hasa kwenye sekta ya viwanda. Sasa tusipochukua hatua madhubuti za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kulinda viwanda hivi, havitakwenda mbali sana na havitaleta matokeo au havitazalisha kwa tija kama vile ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali kwa hatua ambazo inaendelea kuchukua, lakini pia tunaendelea kuiomba iendelee kuangalia namna za kuendelea kuboresha zaidi sera zake ili kuwezesha viwanda hivi na uwekezaji ambao unaendelea hapa nchini sasa kuweza kukua kwa kasi zaidi, kuweza kuwanufaisha hasa hasa Watanzania zaidi.
Leo hii tuko hapa Serena Hotel na tuna support kazi wanaofanya Tanzania Private Sector Foundation kwenye kutazama masuala mbalimbali yahusuyo bajeti mpya ya mwaka huu wa fedha ya serikali kwa kulenga yale mahitaji ambayo sekta binafsi inafikiri ni ya msingi kufikiriwa kwenye bajeti hii, hususan masuala ya kodi. Kwa nini ni muhimu kusikiliza sauti ya sekta binafsi? Ni kwa sababu ili nchi iweze kuvutia uwekezaji, aidha uwekezaji wa nje au wa ndani, ni lazima na ni muhimu sana kuwepo mazingira bora ya ufanyaji biashara. Mazingira bora ya ufanyaji biashara yanahusisha pia kuwepo kwa mifumo ya kodi ambayo ni rahisi kwa sekta binafsi kuitumia, lakini ambayo ni rafiki kwa kuhamasisha biashara. Wakati mwingine, na nimemsikia hata mkurugenzi wa sekta binafsi akizungumza kwamba pengine focus ya nchi inapaswa iwe kwenye maeneo ya kuongeza walipa kodi na kupunguza viwango vya kodi kwa makampuni na sekta binafsi. Tukiwa na watu wengi zaidi ambao wanalipa kodi, maana yake tutapata fedha nyingi na tutaweza Kupata fedha kwa ajili ya bajeti, lakini wakati huo huo tutahamasisha biashara kukua, kwa sababu kodi isipotumika vizuri inaweza pia ikawa kikwazo kikubwa sana kwenye ukuaji wa sekta, na hivyo mwisho wa siku serikali itaishia kuchukua kodi kwa watu wachache, watachukua fedha nyingi kwa watu wachache, watapata fedha chache kwa watu wengi. Kwa hiyo ni muhimu kuweka mazingira rahisi kwa watu kulipa kodi, ni muhimu kuweka viwango ambavyo ni affordable, na namna bora ya kufanya hivyo ni kuwasikiliza wale wanaoathiriwa na kodi, sekta binafsi, makampuni na asasi za sekta binafsi. Hao ndio watu wa kusikiliza, na hilo ndilo lililotukusanyisha mahali hapa siku ya leo, kujadili, kutazama bajeti ikoje, kutazama maeneo ambayo yanaweza yakaboreshwa, lakini pengine kushauri tu utekelezaji wa bajeti nzima kwa mwaka wa fedha ujao ikae namna gani. Kiujumla ni kwamba ili kujenga uchumi ambao ni sustainable, tunasema uchumi endelevu, ni muhimu kama nchi pia kuwa na priority ya sekta ambazo tunahitaji zikue kwa kasi. Na sekta hizi kwa mfano umesema ndugu mwandishi, sekta ya gesi na madini au sekta ya gesi mathalan. Kama ni sekta ambayo tumeichukua kama ya kimkakati ya kuchochea uchumi, kustimulate uchumi, ni pengine ni jambo la busara kutazama aina ya kodi ambazo tunaziweka. Je, kuna umuhimu pengine labda ya kutoa tax holiday kwa sekta hizi kwa muda kidogo ziweze kutengeneza misuli ya kujiendesha kuliko kuzichaji mwanzoni, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa kodi zisipotumika vizuri zikaua sekta kabla hata haijaanza. Kwa hiyo kama serikali na kama nchi ni muhimu sana tukajadili sekta zetu za kimikakati na jambo nzima la kodi tulifanyeje. Wakati mwingine ni muhimu kuchelewa kupata ili upate kingi kuliko kupata mwanzoni upate kidogo na kife.